Habari za Jumatatu, mtoto wa Mungu. Habari za siku ya leo, habari za Jumatatu. Mungu yu mwema sana. Karibu katika kipindi cha Prayer Partners, kipindi cha tafakuri ya neno la Bwana kutoka Prayer Partners. Na siku ya leo somo linasema kiongozi anayemkiri Mungu hufanikiwa. Kiongozi anayemkiri Mungu hufanikiwa. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, tuongoze katika neno hili. Saidie tuweze kulifahamu Baba, na tukaongozwe na wewe katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Leo ni kumbukizi ya kuondoka kwa duniani kwa baba wa taifa, rais wa kwanza wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pamoja na kuwa rais wa Tanzania tena kwa miaka takriban 24, lakini alikuwa mshauri wa viongozi wengi katika bara la Afrika na kwinginepo duniani. Marais wengi wa bara la Afrika walitegemea ushauri kutoka kwake, walifurika katika nchi yetu ya Tanzania, Msasani pale na wakati mwingine Butiama, wakiomba ushauri kwa rais wetu. Lakini pia ukweli ni kwamba aliwasimika marais wengi zaidi katika bara la Afrika. Lakini pamoja na ukuu huu, Mwalimu Nyerere siku zote alimkiri Kristo. Alikuwa anatembea na Biblia. Hakukosa kwenda kanisani kukiri imani yake. Huyu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikiri kuwa alikuwa anatembea na kitabu cha Azimio la Arusha pamoja na Biblia. Alionekana kumpenda Mungu kwa dhati na kuongozwa naye. Katika kitabu cha Mithali 3 na lile fungu la 6 nasema, katika njia zako zote mkiri yeye, yani Mungu wa mbinguni, naye atayanyoosha mapito yako. Mapito ya baba wa taifa yalinyooshwa na Mungu wa mbinguni kwa sababu alikuwa anamkiri. Ndio maana duniani na katika Afrika tunaona pale Butiama juzi hapa jana kulikuwa na msafara mkubwa wa watu kutoka Uganda, na tena msafara ule unaambatana na ambulance na wengine kutoka mataifa mbalimbali. Nimewashuhudia hata wazungu wakiwapo pale wengi tu. Tunapomkiri Bwana, tunapompa nafasi ya kutuongoza, tunapompa utukufu yeye Mungu wa mbinguni kwa kila jambo jema linalofanikiwa, tunapotembea, tunapofanya kazi pasipo kutegemea nguvu zetu sisi wenyewe na kumtegemea yeye Mungu wa mbinguni ambaye alituumba kwa mfano wake, tuweze kumpatia utukufu yeye. Kwa kweli hapa duniani tutakayoyafanya yatafanikiwa, kwa sababu yeye mwenyewe ambaye ndiyo ameiumba hii dunia na ametuumba sisi atatuongoza na atatusaidia kushinda pale ambapo tunashindwa na pale ambapo mwovu ambaye amekuwapo kwa muda mrefu na ana triki nyingi sana za kutushinda, yeye Mungu ataingilia kati na kutusaidia kushinda. Ametuumba ili tumpe yeye utukufu. Malaika wanaanguka mbele zake kwa kicho wakimtukuza na kumwabudu Mungu wao. Tukumbuke kuwa tunapomkiri Mungu wetu anatuwezesha kufanya mambo makubwa yatakayowashangaza wale wasiomkiri Mungu wa mbinguni. Malaika wanamwabudu tena wanaanguka mbele zake wakimtukuza Mungu wa mbinguni. Sisi tunapaswa kufanya vivyo hivyo, na tukifanya hivyo Mungu wa mbinguni atatuongoza na tutafanya mambo makubwa sana katika dunia hii. Basi tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, tunakiri mbele zako Baba, sisi si chochote, bila wewe sisi hatuwezi. Asante kwa mfano baba wa taifa ambaye alikukiri wewe na kukutegemea wewe. Mungu wa mbinguni ukamsaidia kuyakomboa mataifa mengi tu ya bara la Afrika, achilia mbali kusaidia kupata uhuru wa Tanzania. Mungu wetu, tusaidie tukutegemee wewe katika mipango yetu yote. Wasaidie pia viongozi wetu Baba, ninawaweka mikononi mwako katika siku ya leo, ukawaongoze Mungu wa mbinguni, ili waweze kufanya mambo makubwa na kulisaidia taifa la Tanzania.
Liweze kuwa taifa kubwa zaidi. Baba, tusaidie kila mmoja kwa nafasi yake katika mashirika, viongozi wa mashirika mbalimbali, viongozi wa serikali, wabunge wetu, viongozi wote Baba, hata katika familia zetu. Tusaidie Baba, tukutegemee wewe, nawe utusaidie tuweze kufanya mambo makubwa katika muda utakaotupa katika dunia hii. Tembea nasi Baba, tunakushukuru katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, upate kuwa na wiki njema. Amen.